Hi my people, welcome back to my YouTube channel. Ha. Leo Ruth analia machozi, analia kisema AYUBU ameenda Tanzania na watoto. Sasa hii Ruth ndiye amekumbuka watoto. Wakati alikuwa na Boniface na raha yake hakuwa anakumbuka watoto. Wakati alikuwa kwa paa hakuwa anakumbuka kama watoto wanakula ama hawakuli. Saa hii Boniface amemwacha, amepaki, hana chochote, hana wala nyuma, ndiye anakumbuka watoto. Saa hii ndiye anajua watoto ni wa muhimu sasa. Analia anasema AYUBU ameenda leo, siku ya leo ndiye AYUBU anaenda na watoto Tanzania. So Ruth anasema atawafuata mpaka huko Tanzania na ajui mahali penye watakaa huko Tanzania, ajui mahali penye AYUBU anakaa huko Tanzania. So Ruth sahi ana regret. Yaani sahi kichwa yake imejaa uzito. Ana regret mingi sana, ana regret mambo mingi sana. Amerosti mambo mingi sana. Amerosti watoto, amerosti bwana, amerosti. Yaani nakwambia, Hata kama alikuwa anaibaiba pesa za Boniface, hizo hazitamsaidia. Juu unajua kitu yenye unapata cha rahisi hakiwezi kusaidia. Kitu yenye una struggle nayo na kuambia itakusaidia mbali sana. But kitu yenye umepata kwa kirahisi hivi inatoka tena kwa kirahisi. So Ruth yeye alikuwa anafikiria eti ana nini? Anaendelea kutoa pesa kwa Boniface, kutoa pesa kwa Boniface. Yaani yeye alikuwa anasema eti alikuwa anatumia Boniface kuchukua nini pesa. But hizo pesa zenye alichukua hata kama ako nazo hazitamsaidia. Pesa si kila kitu. Pesa kwanza, pesa yenye unapata ya kirahisi nakwambia tena inatoka kwa mikono yako kwa kirahisi. But yenye una struggle nayo nakwambia itafanya kitu ya muhimu kwako. Sasa hizi AYUBU aende huko Tanzania afanikiwe na apate kazi mzuri, nakwambia sasa hivi Ruth amepaki hapa Kenya hana watoto. Nakwambia anaanza maisha zero. Sasa ebu angalia sasa hii analia sasa unalilia nani? Sisi tulikuambia hapa kama mafans huku tusikia. Sasa lia. Huku tusikia hata kidogo. Na ulikuwa na YouTube ulikuwa una watch huku tusikia hata comments huku una watch. Afadhali ungekuwa una watch comments ingekuwa inakusaidia kidogo. But wewe kazi yako ni pesa pesa pesa. Sasa hii pesa sasa, hebu tumia hizo pesa zako upate watoto.